Hii ni ujumbe tu kwako wewe ambaye mtumiaji wa social media, huna ruhusa ya kumsema mtumishi wa Mungu hata kama amefanya makosa. Kutokana na tukio ambayo yanaendelea sasa hivi ya mtumishi Gwajima pamoja na Brother Harris Kapiga, kabisa kiukweli, mimi huwa napata wakati mgumu sana wa kuweza hata kucomment au kufanya chochote kile au kushabikia, kwa sababu ninajua kabisa hawa ni watumishi wa Mungu. Sina background nyingine yoyote ile ya kwao ni watu gani, lakini kwangu ninajua ni watumishi wa Mungu. Sasa ngoja nikwambie, unajua swala la mtumishi wa Mungu, anapokuwa mtumishi wa Mungu, haswa niongee na wale watu ambao wameokoka zaidi, ambao wanamjua Mungu. Kitabu cha Hesabu 12 ukianza mstari wa kwanza hadi wa 15 utakutana na kisa ambacho Musa alioa mwanamke Mkushi. Mkushi ni Mwafrika kwa kipindi hicho, alikuwa anajulikana kwa jina hilo, na ndugu yake Haruni pamoja na Miriamu walimsema vibaya Musa kwa kuwa amemwoa mwanamke Mkushi ambayo si wa kabila lao, si wa nchi yao. Ni kitu ambacho kiukweli lilikuwa ni kosa kwa Musa kufanya vile, lakini kwa kuwa ni Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, Mungu alikasirika sana. Kwa nini Haruni na ndugu yake Miriamu wanamsema Musa kwa kumuoa Mkushi? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana kweli hawa watu watakuwa wamekosea, wamefanya yasiyo mema mbele za Mungu, lakini wewe huwezi ukajua makubaliano yao, maagano yao kati yao na Mungu. Kwa hiyo ina maana sisemi kama na support, ila nasema kwamba huna ruhusa ya kumzungumzia au kucomment kitu cha mtumishi wa Mungu hata kama ametenda dhambi. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako unatakiwa kuwaombea na kuhakikisha kwamba haya mambo hayapati nafasi katika jamii. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana mimi ninavyoona wengine, watumishi wengine wanashabikia, washirika wengine wanashabikia, hata kama si wa dhehebu lako, lakini kumbuka unachofanya ni kosa. Ukisoma vizuri hiyo Hesabu 12, kuanzia mstari wa 10 pale unakuta Mungu amekasirika na ni kweli anawapatia adhabu. Kwa nini anawapatia adhabu? Si kwamba Musa amefanya kitu chema, hapana. Musa kweli pale alilong, lakini wewe wale hawakuwa na ruhusa ya kumzungumzia Musa kabisa. Hawakuwa na ruhusa ya kumsema mtumishi wa Mungu. Mungu alikasirishwa na kile kitendo. Mimi naamini kabisa kwa hivi ambavyo tunavyoendelea kusapoti na kuweza kushabikia kana kwamba si watumishi wa Mungu, kiukweli mimi naamini Mungu anakasirika. Mimi sitaki kuzungumzia upande mwingine wowote ule. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wale wenzangu wa imani kama ya kwangu ambao nyinyi mnashabikia, mnafanya nini na nini, mnafanya makosa ambao ni dhahiri kabisa, na hili ni chukizo mbele za Mungu. Mimi nikutakie tu utazamaji mwema wa Mise TV. Mimi naitwa Adam Miseso.